Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo wote ambao mnanitazama popote mlipo. Nipo na Director Spy, nipo na Oprah Mabrandi. Niite mtu na nusu, niko na Director Boaz kwenye kamera. Mambo vipi?
Poa sana.
Kama kawa. Oprah Mabrandi mwenyewe na Director Spy.
Ndo mimi.
Ndio.
Kama kawa.
Fresh bro.
Sawa, nataka kabla sijaendelea nataka nikuulize swali la kizushi. Ukimwangalia Oprah tu, yani ukimwangalia hivi unavyomuona, unatengeneza taswira gani moja kwa moja?
Nikiangalia hisia zinaenda mbali tu.
Okay.
Kwa sababu amewaka, amependeza nini. Ya, anavutia, anavutia ndio.
Kwa hiyo hisia zinaenda mbali kama vipi yani?
Mimi nimekamilika bro. Kwa lazima hisia ziende mbali ya.
Kwa mtu uko zako perfect lazima mambo yafikirie yani.
Lazima mambo ya boost kidogo.
Okay. Sasa tupo zetu location bwana, na umefanya kazi nyingi sana. By the way, tumeona kazi zako kuanzia mwezi wa kwanza mpaka hapa leo tumefika. Natamani kusikia neno lolote kwanza kutoka kwa kwanza kazi zote hizi ambazo umefanya mpaka hapa leo.
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu nimefanya kazi nyingi na zimepokelewa vizuri, zimeenda vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Yeah.
Kwa upande wa Oprah tumekuwa tukikuona kwenye kazi yani kama upo au upo, upo au upo. Hii inasababishwa na nini pia?
So nilikuwa tu najisikia hivyo. Na nadhani niliongea sijui video vixen, yani siutaki tena, sema tu ndo kama hivyo najikuta kuna zingine kazi yani zinanifaa.
Na kulazimu.
Yeah.
Sawa, na kwa vile ambavyo walitangaza ilikuwa nini shida? Kitu ambacho kilisababisha kwamba utangaze kwamba bwana sitaki tena mambo ya video vixen, ilikuwa pesa ilikuwa ndogo na sasa hivi wameongeza dau, umerudi au imekuwaje?
Wala hata sio hivyo. Nilikuwa tu na mambo yangu mwenyewe.
Na nasikia ulikuwa unafanya zako business nini?
So eti nilikuwa yani nafanya.
Sasa hivi bado upo kwenye business.
Yeah.
Okay. Sawa, kwa haraka haraka hapa by the way, kina Vibration ni watu wakubwa sana na wanafanya kazi sasa hivi, wako kwenye headline, kazi zao zinaenda mbali sana tunaona. Natamani kujua kwa sasa hivi kwa kiwango ambacho wamekupa amini cha pesa, wakakuvuta, wamekushawishi hadi umekuja kufanya kazi wakati ulikuwa umegairi huwezi kufanya kazi.
Kwanza masuala ya pesa kwanza ni siri yangu.
Okay.
Yeah. Kwa yani tuseme masuala ya pesa haihusiani. Yeah.
Oprah kuolewa lini? Bado bado.
Bado bado.
Kwa nini sasa?
Bado bado tu. Sijajisikia na sijapenda.
Spy, by the way kuna mambo ni mengi sana. Mambo ni mengi na nimependa kazi zako unazofanya. Kuna It Is My Time pia umehusika, mkono wako umehusika sana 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 na kazi imekuwa kubwa sana. Tutarajie kuona mawe kama haya unaendelea kuwasumbua vijana wenzako, unaendelea kuwaweka nyuma. Hii tutarajie kuiona inaendelea hivi hivi.
Ndio, nafikiri hivi ndo tumeanza. Tumeanza na sio It's My Time tu. Nafikiri hivi tuko na style ya Vibration. Itakuwa kazi kubwa ambayo itakuwa na tofauti.
Okay.
Ina maana mimi nakuja kusumbua mji sasa.
Na watu wengi wanasema kwamba unaposhika kazi ya Vibration inakuwa video kubwa sana kuliko watu wengine.
Yeah, wanajiandaa vizuri. Unajua kazi za video kubwa ni maandalizi. Tunaweza tukaandaa kazi lakini ambao tunaandaa nao wakawa hawako serious kutokana na bajeti zao, aidha kwenye masuala ya hela.
Ndio.
Lakini Vibration ni watu ambao kidogo waga wanajitahidi, ukiwapa bajeti hiyo wanaitimiza na kila kitu kinakuwa vizuri.
Okay.
Kwa hiyo naamini hiyo ni sababu kubwa ambayo inafanya kazi zao zinakuwa na tofauti. Yeah.
Sawa Oprah, ni tupo na Spy hapa na ninatamani kukupa challenge kidogo. Ikitokea Spy akataka kukuoa, utakuwa ready?
Hapana, mimi sijajisikia kuolewa.
Sasa ukiwa tayari kuolewa alafu Spy akajitokeza anataka kukuoa, utakuwa ready kuolewa na Spy ama vipi?
Si mwanaume lakini.
Hatari sana. Kumbe utakuwa zako tayari yani. Sawa. Ukipewa nafasi ya kumuongelea Spy kwa mazuri, utaanza na kitu gani?
So mimi niseme sijawahi kuona ubaya wowote. Yeah, ndo kama hivyo tu.
Sawa, Spy, natamani washauri madirector wenzako Kwa neno lolote lile, kwa sababu sasa hivi na umekuwa kama sio namba moja basi itakuwa ni namba mbili kwenye upande wa kuongoza video na kushoot na kutoa kitu kizuri. Natamani washauri madirector wenzako.
Kuhusu kazi tu mimi ningewashauri kwamba waendelee kufanya creativity. Yani utofauti, kwa sababu tusiwe tunazoeleka yani kazi zile zile mwaka jana na mwaka huu.
Ndio.
Pia tukitoa kazi moja kubwa ambayo inafuatia basi ije kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo tunabadilika, huenda inaweza kuwa ni sababu ya sisi madirector kufanya mziki wetu ukapiga hatua kupitia sisi. Nyago ameshafanya hatua kubwa, basi na sisi tufanye kitu ili kuzidi kupush mziki wetu ufike sehemu. Yeah.
Sawa, kazi ambayo ulifanya ikaenda sana ilikuwa ni Egwagude, ikafuatiwa na kazi ya nani? Imefuatiwa na kazi ya Kizoboi. Ni kazi moja ambazo Maadui, ni kazi ambazo zilienda sana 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 na zimeleta mafanikio makubwa sana sana. Kwa sasa hivi unadhani kazi gani nyingine ambayo inakutambulisha ukiachana na hizo kazi ambazo zilishaendaga zamani?
Kuna Benemboka, pia kuna It's My Time. Yeah, ni kazi ambazo kwa sasa hivi zinanitambulisha kwa sababu bado zimefanya vizuri na ni za mwaka huu zote. Yeah.
It's My Time ikitokea ikachukua tuzo ya Best Video of the Year, hii itakaa vipi? Kwa upande wako utaipokeaje? Kwa sababu pia watu wote mtatakiwa mchukue trophy, wewe upate tuzo, Director Tolo apate tuzo pia. Hii kwa upande wako itakaaje?
Hiyo swali labda ungeuliza waandaaji.
Okay.
Labda ndo angejua itakaaje.
Sasa wewe ni mtu ambaye unapokea tuzo, by the way, unapokea tuzo na wewe kuna muda hasa wametoaje tuzo wimbo mmoja kwa madirector wote, yani inakuwaje hii?
Labda kutokana na nani zao na vipengele. Kwa sababu kuna ile kazi, kuna ambaye alihusika sana kwenye masuala ya shooting, mwingine akahusika kwenye masuala ya editing. Lakini niseme tumefanya kazi sisi wote. Tumeshoot, tukaedit. Japokuwa mimi nilifanya final editing na color, ndio kwa maana Wanandoto imemalizia mwisho.
Okay.
Ina maana kazi imeishia kwenye mikono ya Wanandoto. Lakini unajua tuzo wagina inatoka kutokana na waandaji tuzo jinsi watakavyoandaa vipengele vyao. Kwa hiyo swali mimi siwezi kuwa na cha kuongea hapo.
Kwa final cut ulifanya wewe kabisa pale.
Final cut pamoja na color vyote mimi.
Okay. Da, umetisha ile kinoma noma. Sasa miezi inakwenda inasogea, miezi inakwenda na spidi sana na watu wanakuja wengi. Tofauti na kipindi kile cha miaka ya nyuma, kulikuwa tunaona kuna kazi zinafanyika na hivi na hivi, mara utamuona kuna Pelva, mara kuna Sebastian. Sasa hivi upinzani umebaki kwako wewe na Director Tolo. Unadhani ni sahihi kwa wewe kuendelea kupimanishwa au kulinganishwa na Tolo Pro kwa mwaka huu sasa?
Hapana.
Okay.
Nafikiri kuanzia mwaka jana mpaka na mwaka huu, mimi ni mtu ambaye nimefanya ngoma nyingi tena kubwa na ambazo zilikuwa ni bora na zilikuwa ni hit.
Okay.
Mwaka jana nilifanya Anatuona, nikafanya Masingomaza, nikafanya Maadui, ngoma nyingi. Mwaka huu tuko mwezi wa 6 nishafanya I Level, nishafanya Benemboka, nishafanya Sielewi, nishafanya It's My Time, ngoma ni nyingi.
Sielewi. Kazi ya Rocky Nation ile.
Kazi ya Rock Nation na P-Boy, zile pale ni video kali ambazo hata kwa upande wangu mimi kama ni hata kwa nje nikienda nje nikizipeleka zikafaa vizuri na zikanitambulisha. Kwa hiyo najivunia sana mimi kuwa bora kila mwaka na pia namshukuru Mungu kwa kuzidi kuongezea ujuzi na ubunifu wa kuzidi kubadilika kwenye kila video. Kwa hiyo naweza nikasema siwezi nikajigamba, lakini
Mwaka huu usilinganishwe.
najipongeza kwa sababu nishafanya kazi kubwa kwa mwaka huu. Hata kama mwaka ukiishia hapa mimi nina haki zote za kupewa tuzo.
Yeah.
Yeah.
Sawa, Oprah mwanangu wetu umetisha. Oprah, natamani kusikia unawashauri chochote. Umefanya hizi kazi muda mrefu sana by the way. Umekuwa na muda mrefu sana umezifanya, na kuna hawa ambao wanakuja wanafanya hizi kazi. Natamani uwashauri kitu chochote, hasa kuna zile changamoto ambazo zinatokeaga kwenye kazi na wewe unazielewa.
Kwa hiyo mimi cha kuambia wapambane tu. Ya, kwa sababu kwenye kazi waga kuna changamoto nyingi sana. Yaani changamoto ni nyingi sana. Kwa wapambane, nadhani watajionea na wameshaanza kujionea wenyewe. Ya, kwa wasikate tamaa, Mungu tu awasaidie waendelee.
Kuna wale ambao wanawaambia kwamba kuna rushwa ya ngono hadi uje utoboe ufike kama hivi ambavyo wewe umefikia. Yaani wewe umefikia sehemu kubwa sana. Watu wanaweza wakasema hajatoboa bado, sawa, lakini level ambayo umefikia watu wanakutazama na wengi wanavutiwa na wewe pia. Swala la rushwa ya ngono ni la kweli ama ni propaganda tu watu wanatengeneza?
Mimi sidhani kama ni ukweli, sidhani. Na sina uhakika kwa sababu ni vitu ambavyo havijawahi kunitokea kwenye maisha yangu. Kwa hiyo siwezi nikawa na uhakika, sijui labda ni kweli au ni uongo. Siwezi na sidhani kama itanitokea.
Haijawahi kutokea kabisa. Na haitotokea.
Yeah.
Okay. Sawa, tumalize na jambo la mwisho. Tutaendelea kukuona kwenye kazi ama ndo hivi tena kwenye video hii utatulia tena utaondoka zako? Maana sasa hivi tunaona ni dada wa Dare.
So kama gisi nilikwambia mwanzoni, mimi kuna kazi, yani kuna kazi ambayo inanifaa na nyingine ambayo hainifai mimi. Yeah. Kwa hiyo kukiwa ile kazi ya kunifaa mimi, mimi nitafanya kazi. Lakini kukiwa ile ambayo hainifai, siwezi nikafanya. Yeah, kama hii hapa inanifaa, na ndio maana nilitafutwa. Yeah.
Sawa, mimi nilitamani kujua kwa nini ulichukua uamuzi wa kuacha kidogo huku na kufocus sana na biashara zako?
Si unaona umri unaenda.
Ndio.
Haturudi kwa utotoni bali tunaendelea kuwa wakubwa.
Yeah.
Yeah, kwa hapa mimi na mtoto, yani tuseme kwa kifupi nina familia nategemewa. Kwa hiyo nisijiweke sana kwa upande huu. Lazima nijiweke na upande mwingine kumtafutia mtoto wangu. Sawa huku napata hela, mtoto wangu anakula. Lakini kuna vingine ambavyo yani vinahitajika. Yeah. Ndio maana niko busy na biashara vyangu na huku ndo kama hivyo.
Kidogo kidogo.
Yeah.
Asante sana kwa muda wako. Bwana, kwa na Oprah Mabrandi ambaye nadhani umesikia nini ambacho amekiongea, lakini kuna mambo mengi sana ambayo pia Spy tulikuwa naye hapa na amefunguka. Spy amesema asilinganishwe. Na je, unaona ni kweli hichi kitu ambacho amekisema Spy kwamba asilinganishwe ama vipi? Neno lolote weka hapo sehemu ya comment, alafu tunaenda sawa. Niite mtu na nusu, niko na director Boaz kwenye kamera.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.